Wa Fawabe Sports, huyu ni AZIZI KI Stefan ambaye ametoka ndani mara baada ya kuwasili katika uwanja wa ndege, mchezaji wa timu ya Young Africans ndiye ambaye alifunga goli katika mchezo uliopita dhidi ya AL HILAL Omdurman, mchezo ambao anaonyesha zaidi kabisa mwamba wake kwamba yeye unaposema unaniambia mimi naongea kama mwewe bwana.
I appreciate you. I appreciate you. Bro, you are doing fantastic issue. This is fantastic issue. You are a big player. You are a big player. Africa, I believe you. I hope you will do something better than better. Better than better, brother. I appreciate you. Take this, you will drink soda. Yeah. Asante.
Moja. Hapa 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 hapa, tia maneno hapa hapa. Hapa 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 hapa. Chap chap.
Yes. Hicho ndio nilichokuwa nataka.
Lakini tulisema milioni 50 bwana.
50 milioni, muulize amepewa shilingi ngapi? Na bado nyingine nimempa kwenye mwamala. Sawa? Na ndio hicho nilichokuwa nakitaka mimi kwamba kuwa man of the match, kuwa man of the match kwenye wanaume. Hatuzungumzi kwa man of the match ambao sehemu unashiriki kwenye kundi lenye zero. Sisi hiyo biashara tupo. Hiyo tunasema una division zero. 10 mara 0 ni ngapi? 10 mara 0 ni ngapi? 0 mara 10 ni ngapi? Sasa hizo hesabu za kitoto.
Jobu pia inaonekana Chama Clatous, Kennedy Musonda, wote na wote pia wapo tayari wamekwisha wasili katika uwanja wa ndege. Walter Hudson ni benchi nzima la ufundi la timu ya Young Africans hawa wakionekana wakiwa na furaha kweli kweli, lakini pia Abdulaziz naye anaonekana hapa. Hawa ni wachezaji wa Young Africans kama unavyoona, shangwe kweli kweli. Kennedy Musonda akiwapa hai wachezaji, Prince Dube, Abdultwali Msheli naye pia tayari yupo hapa, inaonekana wamefika salama uwanja wa ndege na sasa tayari kujiandaa na mchezo unaofuata dhidi ya MC Alger ambao wamekwisha tua tangu jana alfajiri ya kuamkia siku ya leo, na tayari sasa kusubiri siku ya Jumapili itakuwaje kati ya Yanga dhidi ya MC Alger. Djigui Diarra huyo hapo Pacome, mchezaji wa timu ya Young Africans, golikipa Djigui Diarra, lakini pia Pacome Zouzoua mchezaji wa timu ya Young Africans anaonekana hapo.
Coach, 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 just a little. Just a little, coach, just stand up. Let's just speak little.
Thank you, thank you, thank you.
Congratulations, coach. How was the game?
Thank you, thank you. It was fine. Alhamdulillah.
How have you proud for your
If we fall, wait, wait, sir. Hey, hey, sir.
We are waiting for you, coach.
Thank you, sir.
We are waiting for you.
Thank you.
Anaongea.
Kocha la goli, kocha la kimataifa hilo. Alijapoteza mchezo mpaka sasa hivi. Wewe hatari sana. Namna hiyo. Kusikia mwingine wa kuchonga wewe. Hilo ndio bonge la kocha. Namna hiyo.
Namna hii, namna hii.
Kocha, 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 kocha.
Thank you, thank you. Coach, coach, thank you. Mungu akubariki. Mungu akubariki.
Very good, very good.
Katika uwanja ndege Walter Hudson ni benchi nzima la ufundi la timu ya Young Africans hawa wakionekana wakiwa na furaha kweli kweli, lakini pia Abdulaziz naye anaonekana hapa. Hawa ni wachezaji wa Young Africans kama unavyoona, shangwe kweli kweli. Kennedy Musonda akiwapa hai wachezaji Prince Dube, Abdulwali Msheri naye pia tayari yupo hapa, inaonekana wamefika salama uwanja wa ndege na sasa tayari kujiandaa na mchezo unaofuata dhidi ya MC Alger ambao wamekwisha tua tangu jana alfajiri ya kuamkia siku ya leo, na tayari sasa kusubiri siku ya Jumapili itakuwaje kati ya Yanga dhidi ya MC Alger.